Ikiwemo pamoja na lile lililotokea jana kwa watani wake, lakini pia timu yake imesajili kocha mpya Benchikha. Nataka nisikie Aggy, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mimi mzima, sijui wewe.
Kwanza Chagamba bana, mimi leo na kazi kubwa hapa Benjamin Mkapa, na kazi kubwa ni leo sisi kupata ushindi.
Una kazi kubwa. Ndio. Ndio.
Unajua yale yaliyotokea jana, huwezi ukaendeleza furaha yake kama leo hujapata ushindi, kama leo haujapata furaha.
Haujashinda, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaniuliza swali, lakini mawazo yangu yote leo yanawaza game ya saa 10 itakuwaje, Simba itapata ushindi, Simba itakuwaje na matokeo yatakuwa ya namna gani.
Yako hapa. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa kwa upande wa kocha, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata kocha ambaye ukiangalia CV yake unaiona CV ni kubwa. CV inambeba, ni kocha ambaye anastahili kufundisha Simba.
Ndio.
Kwanza tu nimpongeze rais wa heshima, nimpongeze Mo Dewji mwekezaji wa Simba kwa kazi kubwa aliweza kufanya ili kuweza kumleta huyo kocha kushirikiana na viongozi wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kikubwa tumpongeza Mo kwa sababu yeye ndio mwekezaji na yeye ndio anaweka pesa na pesa kupitia yeye tumeweza kumpata kocha ambaye wengi walisema kwamba hatutamuweza, wengi walisema kwamba hatutampata na Simba haina uwezo wa kumlipa. Lakini ukiangalia kocha analipwa kwa mwezi zaidi ya milioni 83. Kwa hiyo ujue kwamba ni kocha wa namna gani, ukubwa wake ukoje na CV yake ikoje. Kwa hiyo naamini kwamba tumeleta kocha basi tuwe na wachezaji ambao wana vigezo vitakavyoendana na kocha. Kwa hiyo unaweza kumleta kocha bora, kocha mkubwa mwenye CV kubwa, alafu akakosa, tukawa tuna mbwela mbwela.
Akakosa vitendea kazi.
Kikubwa ni kwamba sasa ni wakati wa kuamka, sasa ni wakati wa wachezaji kujua majukumu yao, kutambua majukumu yao, kujua kwamba wamebeba bendera ya Simba, kujua kwamba wanapeperusha bendera ya Simba na wana Simba wanahitaji furaha. Ukiangalia leo Chagamba huko nje, sio kawaida ya wana Simba, sio kawaida yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Mechi kama hizi wana Simba tumejaa, na mechi ni saa 10, manake huku nje magetini pamejaa, lakini leo mageti yako wazi kabisa.
Ni kweli.
Kwa nini mageti yako wazi? Kwa sababu wana Simba walikosa furaha kwenye mechi kadhaa na kulikuwa na tuhuma nyingi na mambo mengi yamezungumzwa. Sasa ili kurejesha furaha ya wanasimba na kuwaleta wanasimba pamoja, kuwarudisha wanasimba viwanjani, kuja kuendelea kuisapoti timu yao, ni pamoja na wachezaji wetu kutambua majukumu yao, kutambua nini wanatakiwa kufanya, kurejesha furaha ya wanasimba leo kwenye mchezo wa leo tuweze kupata ushindi mkubwa. Tumkaribishe kocha kwa furaha kubwa. Hata utani wetu wa kuwatania wenzetu upande wa pili pia unakuwa unanoga zaidi kama leo tukifanya vizuri na kuelekea mechi zingine zijazo, basi wanasimba watajitokeza kuisupport timu yao, kwa sababu shabiki yoyote kazi yake ni kuzomea na kushangilia.
Na kushangilia. Ndio.
Hiyo ndo kazi ya shabiki. Ukifanya vibaya atakuzomea na atakususia hadi uwanjani, ndo kama hivi. Ukifanya vizuri atakushangilia na atakupenda, atakubeba vile ambavyo unapaswa kubeba, na watakuja viwanjani na watajaa. Lakini kama hawawezi kutupa furaha ambayo sisi mashabiki tunahitaji, manake hata mashabiki pia wataendelea kuisusia timu yao, kususia mechi, kuwasusia wao, kwa sababu ni pamoja na wao tunakuja kuwatazama leo uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini leo watu wamegoma kuja kuwatazama. Kwa nini watu hawaji kuja kuwatazama kwa wingi? Kwa sababu wao hawajatupa furaha katika mechi kadhaa. Kwa hiyo kocha ili awe bora, kazi yake iwe nzuri, basi na vitendea kazi ambavyo ataenda kuvifanyia kazi avikute vina ubora.
Aggy, wewe ni moja kati ya mashabiki ambao wameona makocha mengi sana, makocha wengi sana ambao wameikaimu Simba. Mmeridhika na Benchikha ambaye amekuja akiwa na Super Cup, akiwa na kombe la shirikisho la msimu uliopita? Mmeridhika naye?
Mimi kwa upande wangu nimeridhika naye kwa sababu ukiangalia ile CV nimejaribu kuifuatilia Chagamba, CV ya kocha ni nzuri, inambeba timu alizozifundisha, timu alizozifunga. Msimu uliopita kwenye shirikisho ndo amechukua kombe la shirikisho mbele ya watani zetu.
Kombe. Watani wenu Super Cup kaichukua mbele ya Al Ahly.
Alafu pia kuna yes. Yes. Kwa hiyo ukiangalia vitu kama hivyo unaona kabisa huyu ni kocha ambaye ana vigezo, anafaa kuifundisha Simba Sports. Kikubwa ni kwamba apate support, apate kile ambacho anakihitaji kocha, kocha afanye majukumu yake inavyopaswa, na wengine ambao wanamzunguka kocha basi na wao watekeleze majukumu yao inavyopaswa, basi Simba inakuja kuwa bora na Simba itakuja kurudisha makali yake na heshima yake ambayo sasa hivi kila mtu anaibeza Simba kwa sababu tu ya kufungwa na mtani au kwa sababu tu ya kupata. Lakini ukijua vitu kama hivyo bwana Chagamba, ni kwamba timu kubwa inapofungwa na timu ndogo, timu ndogo huwa inashangilia sana.
Ndio.
Kinaishangilia sana ule ushindi wake, watafanya vyote wanavyofanya, sherehe mbalimbali, wengine mnasikia walikunywa hadi supu, wanatembea mitaani, wanaweka mabango.
Ndio.
Kwa hiyo kuifunga timu kubwa lazima wewe ufurahi.
Na huwa haitokei tokei.
Hata sisi leo tulipomfunga Al Ahly hapa kwa mara ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, tulishangilia sana na tukafurahi sana kwa sababu tumemfunga bingwa mara kibao wa Afrika, timu kubwa Afrika, tumeweza kufunga. Kwa hiyo na wao pia ukiona wanashangilia sana, walishangilia sana na kutuzomea sana, ujue kwamba wameifunga timu ambayo imewazidi kwa mbali sana, imewazidi kwa ukubwa barani Afrika.
Kwa kifupi ni kwamba mabango yanadhihirisha ukubwa wenu.
Ukubwa wa Simba sisi wakubwa hatushangilii sana vitu kama hivyo. Sisi wakubwa hatuweki sherehe kila wakati, kwa sababu tunajua hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwa sababu hata Real Madrid ishai kufungwa goli kuanzia sita ngapi na inafungwa, ni timu kubwa duniani, lakini inaweza kufungwa, lakini huwezi kukuta hivyo vitimu vingine vinashangilia, au ukikuta Real Madrid ikamfunga Barcelona basi wanafanya sherehe. Huwezi kukuta vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye mpira, na kufungwa ni sehemu ya mpira, na unapofungwa maanake wewe umefanya makosa, kuna sehemu unatakiwa kurekebisha, na hicho ndicho ambacho kinatokea kwa Simba. Na sasa tumemleta kocha na nafikiri maboresho mengine yatafanyika, tunaelekea dirisha dogo, mambo yatakuwa mazuri, na naamini furaha ya wanasimba itarejea na wanasimba wataanza kwenda viwanjani.
Jana mtani wako amebebeshwa miguu ya bajaji. Umefurahishwa? Agi, umefurahishwa?
Yule ni mtani.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni mtani wangu, ili nimtanie vizuri, lazima yeye apoteze ili mimi nipate furaha.
Ndio.
Mimi jana nilifurahi. Kusema kweli, mimi sio mzalendo wa upande huo. Nitakuwa mzalendo kwa timu za taifa.
Ndio.
Nitakuwa mzalendo kwa timu zingine, lakini sio kwa mtani wangu Yanga Afrika. Yanga Afrika si Yanga, ni Young Africa.
Ni Young Africa.
Hawajui ni Young, ila wanajiita Yanga.
Yanga.
Wanakosea sasa, wao ni Young Africa. Umeelewa?
Ndio.
Mimi siwezi kuwafurahia na I mean siwezi yani kusema Yanga basi oh jamani mmefungwa poleni ndio mpira. No.
Ila jana umelala.
Ile ni halali yao.
Ila jana umelala.
Vizuri sana. Sasa ili kuhalalisha furaha yangu na nilivyolala vizuri leo tushinde.
Sema jana mtani kapotea.
Nikwambie kitu kimoja Chagamba, wale wanajisahau kwamba mashindano haya sio yale waliocheza msimu uliopita, yale ya shirikisho.
Yalikuwa mwana marumo gani?
Walikutana na vitimu vislope slope, wakawa na teleza tu, basi wakajikuta wanajiona wao ni wakubwa. Sasa tunawaambia huku ndo kwa wakubwa, umeelewa? Huku ndo wakubwa. Ndani ya miaka 20 na hawajacheza hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Hii ni kwa mara ya kwanza, wasitegemee kupata mteremko, ndio ugumu kama hivi. Na tunawaambia hivi, wamecheza jana na Mwarabu na anayekuja ni Mwarabu mwingine afu mkubwa zaidi. Sasa
Kwa hiyo yani Mwarabu na Mwarabu wanachanganya.
ukichanganya unapata nini? Unajua, yani hapo ni kifo.
Waarabu.
Yani Mwarabu wa jana na Mwarabu anayekuja wa tarehe 2 ukiwachanganya ni kifo.
Tarehe 2. Hebu nipe utabiri wako kwanza wa mechi ya leo kwanza. Kwa kifupi sana nifunge.
Chagamba, mimi sio mzuri sana wa numbers, lakini kama shabiki wa Simba, unajua ile kusema sijui Simba itashinda goli kadhaa, utakuwa uheshimu mpira. Kwa sababu na waheshimu ASEC Mimosas ni timu ambayo imejengwa kwenye misingi ya soka na ni timu ambayo iko vizuri, si dharau hata kidogo, lakini pia naipenda timu yangu na naamini timu yangu itafanya vitu vikubwa leo uwanjani.
Asek.
Kwa hiyo matokeo ya leo ni ushindi kwangu, ni ushindi. Haijalishi ni magoli mangapi, ila matokeo ni ushindi.
Ni ushindi. Shukran sana Aggy.
Asante sana.
Picha ya Simba.
Mnyama.